Uwezekano wa timu ya Kibanio kuweza kufanikisha jambo lao ni mdogo sana na upo katika pande mbili. And kwa mantiki hiyo Baba Karobo hawezi kupona hivi karibuni. Naomba nikupatie fakti juu ya mambo matatu. Moja, nilinukuu maelezo ya mganga hapo awali, alisema hivi: kama wakifanikiwa kufuata maelekezo ambayo wamepewa pasipo kukiuka, basi watakuwa wamempa usalama mganga pamoja na Baba Karobo. Sijui kama umeielewa hii sentensi. Tafsiri yake ipo katika mambo mawili. Moja, kama timu Kibanio wakashindwa kufanya yale ambayo wameagizwa na mganga, huenda mganga akafa kwa sababu amesema wakikosea masharti usalama wake hautakuwepo. Na mimi nahisi wanaweza kupatia kila kitu ila wakakosea katika jambo lifuatalo. Waliambiwa na mganga kuwa mchanganyo huo wa mkojo na dawa waupake kwa macho ya Mama Karobo na kuacha ukae ndani ya sekunde 15. Halafu baada ya hapo waondoke, ili baada ya siku 3 Mama Karobo awe kipofu na Baba Karobo aweze kupata uoni, si ndio? Sawa. Sasa nyumbani huku yupo Fashion, na kama unavyojua mpango wao kwa sasa ni kuwaua Karobo na baba yake. Je, kama timu ya Kibanio ikafanikiwa kufika hapa na kumkuta Roy kisha kumpaka dawa hiyo, unadhani Fashion atakuwa tayari kuona mpenzi wake anadhurika pasipo kumsaidia na yeye yupo? Hivyo kama atamsaidia, maana yake ukali wa mkojo kwenye macho utapukutishwa na Fashion na kisha dawa hiyo kutokufanya kazi. Yaani wamkamate Mama Karobo, wamfunge kamba, kisha wampake dawa na Fashion yupo hapo. Hii sidhani kama rahisi, bado ngoma ni ngumu. Haitoshi, tukio hili linaweza kushindikana kwa sababu dhumuni la Roy na Fashion ni kuanza kumuua Karobo, na wakitazama hapo hawamuoni Karobo. Hivyo kama Karobo akawastua Fashion na Roy kwa upande wa huku nyuma, nina hakika wanaweza mfukuzia na kumteka ili kumuua. Ila mkombozi wa haya yote ni timu Kibanio na Mzimu, huenda ukatokea na kuweza kusaidia jambo hilo, ama timu Kibanio ikatokezea mara moja na kuweza kumsaidia Karobo, na hatimaye mbinu zao kwa maana ya Mama Karobo na Fashion zikafeli kumuua Karobo na mipango yao yote ikaweza kuharibika kwa sababu kila wakijaribu wanashindwa. Jambo la tatu, kumbuka Nukti ndiye shushushu wa Mama Karobo. Hivyo hapa alipo anatafuta upenyo walau achoropoke akamjuze Mama Karobo juu ya yale ambayo yanaendelea. Na tayari kama alikuwa amesahau hapo awali, basi kwa sasa atakuwa anakumbuka. Kama wakishindwa kumkamata Mama Karobo kipindi hiki ambacho yupo na Fashion, basi huenda upenyo wa Mama Karobo kuachwa hai itakuwa ni njia ya Nukti kuja kumjuza hapo baadaye kuwa bana kule kimeumana, kuna 1 2 3, ambacho kinaendelea kwa sasa ni 1 2. Hivyo jaribu kujificha popote pale ili mradi usionekane machoni pa timu ya Kibanio. Ila nina hakika siku za Mbeya ni 2 tu, siku ya tatu kina mramba, Nukti lazima atakuja kunaswa. Lakini bado najiuliza, yule rafiki yake na Raasa yupo wapi? Mbona kapotea ghafla? Hapa kuna namna tunapaswa kuwa makini sana. Muda huo Omari anazidi kupepelea huba ili kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na Karobo. Sasa sijui itakuwaje mpaka waje kuoana. Mimi nitakuwa mbabu na ndevu zangu zipo nyingi. Muda huo nani atashiriki ndoa hiyo? Labda wajukuu zetu. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review, ubashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimependa namna harakati za Baba Karobo zinaendelea. Hakika mambo ni mazito. Yeye kwa upande wake ameshiriki kuweza kusaidia, lakini Kibanio na timu yake nao wapo juu, ila bado ngoma ni ngumu. Muda huo huyu Mama Karobo sijui ana akili za panzi, eti leo anakubali kumuua Karobo na mmewe.
Hali akijua kabisa atajiongeza kipindi anajibebisha kwa Fasheni. Sasa sijui itakuwaje. Haya ni maajabu kwa kweli. Hey, ila katika harakati za timu Kibanio kumnasa Mama Karobo, huenda Fasheni akakimbia na deal ikawa done. Anyway, nini kifanyike ili Shushushu Nukti Kimrambe pamoja na Mama Karobo anaswe na kuweza kupakazwa mchanganyiko huo? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, nitaifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.